Hapa na neno haondoki. Kwa hiyo kila siku napanda kiwango kwa chance nafanya vizuri, napata kuwa kila siku napata kujifunza baadhi ya vitu, nakuwa nasaidia na nirudishia
Leo kulikuwa kuna pressure yote kwenye mchezo kufuatia ahadi ambazo zilikuwa zimewekwa, hususan gari, pesa?
Ah, hamna pressure yoyote, tumezoea kawaida ahadi, viongozi wanaweka ahadi kwa ajili ya sisi kutekeleza ahadi hizo, kutupa kama moshi. Kwa hiyo ahadi haipo kabisa, ikitokezea riski yako umepata, ikitokezea ndio kama hivyo.
Yakubu, umekuwa na kiwango bora umekionyesha, na wiki 2 zijazo timu ya taifa itaingia tena kwenye michezo mingine miwili muhimu kwenye wiki ya kwanza ya mwezi wa 9.
Kutokea hapa
Una nini cha kuambia mashabiki kutokana na kile ulichoonyesha na mwendelezo wako kwa hiyo michezo ijayo?
Mashabiki waendelee kutusapoti kwa sababu bila wao timu haiwezi kufanya vizuri. Na ndio kama unavyoona kila siku timu ya taifa inazidi kupanda juu kila siku kwa sababu ya wao. Kwa hiyo wanatusapoti vizuri na sisi tunajitahidi kadri ya uwezo wetu tunakwenda, lakini sio zari.
Kutokea hapa utapumzika kidogo nafikiri, lakini pia utajiunga na klabu yako. Itakuwa Meja Isamuhyo ama Messi?
Meja Isamuhyo. Najiunga na Meja Isamuhyo.
Yakubu upo, Yakubu upo tayari?
Mbona kama umecheka hivi kama kuna kakitu?
Ah, nacheka. Nimecheka. Najiunga na Meja Isamuhyo pale JKT Tanzania mapema tu. Kambi ipo Arusha. Kwa hiyo nitakapopata nitasikiliza mapumziko walimu watakayonipa. Kwa hiyo nitakapomaliza mapumziko nitaelekea Arusha kujiunga na kambi.
Wengine utajiunga nao baadaye.
Nitajiunga na
Sawa, Yakubu, uko tayari kwa Tanzania One kwa sababu kila mmoja sasa ameona uwezo wako binafsi na timu ya taifa ya Tanzania haina mlinda mlango ambaye ni nambari moja kwa sasa, kwa sababu waliokuwepo kila mmoja amepata matatizo ya aina yake, na wewe sasa ndo upo na Watanzania wanahitaji kusikia kitu kutoka kwako. Upo tayari?
Mimi kwa Tanzania napata nafasi, walimu wananiamini, wananipa nafasi na naifanyia kazi vizuri nafasi yangu. Kwa hiyo waendelee kunisapoti, bila wao hamna ambacho kinachowezekana. Kwa hiyo waendelee kunisapoti siku kuanzia siku kuwafikia malengo.
Wanasema ukienda kwenye timu kubwa hutopata nafasi na pengine itapoteza kile ambacho wanakihitaji Watanzania cha wewe kuwa nambari 1.
Hamna. Uwezo ndio unayemfanya mchezaji apate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ukionyesha uwezo mazoezini unaweza kupata nafasi ya kucheza vizuri.